Nimekuandalia maombi special ya kukemea mapepo, majini, nguvu za giza, mizimu, mashetani, roho za giza ambazo zimekaa ndani yako. Haya ni maombi special ambayo naamini ukijiungamanisha nayo unaenda kuona nguvu ya Mungu na kufunguliwa. Kuna mizigo umewekewa, kuna mizigo umetwishwa. Wakati mwingine unakosa uhuru wako, unakosa wepesi, mambo yanakuwa ni magumu, ni mazito. Hizo ni roho za giza ambazo kwa maombi ambayo unaenda kukuombea siku ya leo na muda huu ambayo kwa imani unajiunganisha nayo, utaenda kuona wepesi, na kama kuna mizigo ambayo ulikuwa umewekewa kwenye mwili wako inaenda kukuachia kwa jina la Yesu Kristo. Basi mahali ulipo, inua imani yako sasa. Tuingie kwenye chumba cha maombi au kwenye kipengele cha maombi na maombezi. Naamini Mungu anaenda kufungua na anaenda kukuhudumia katika jina la Yesu. Tahadhari, kama uko kwenye mazingira ambayo si rafiki, kwamba yana vurugu kidogo au yana kelele, itakuwa sio mazuri kuweza kujiunganisha na maombi haya. Lakini pia kama uko kwenye eneo ambalo ikitokea nguvu za giza zinapotoka, pengine umeanguka bila kujitambua, basi kaa mazingira ambayo huwezi kupata shida yoyote. Na kama unatumia simu yako kwa ajili ya kukufikishia maombi haya, hiyo ni madhabahu. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora uiweke mahali usiishike, maana wakati mwingine inaweza ikageuka kuwa moto na ukajikuta umeitupa na imeharibika. Nimepata watu wengi wananiambia, mtumishi wa Mungu, nilipokuwa najiunganisha na maombi yako nikaitupa simu chini ikapasuka, maana nilikuwa nahisi kama kelele, kama vitu vinaumiza masikio yangu, vikanifanya nikajikuta nimefanya maamuzi hayo. Basi sasa inua mkono wako juu, au kama umeweka simu mahali pazuri, basi inua mikono yako juu, weka sauti yako vizuri, sogelea karibu na hiyo simu. Fumba macho yako, jiunganishe na maombi haya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaungana na mtu huyu ambaye ameinua imani yake. Baba, ninamgusa kichwa hicho, namgusa kwa imani, namgusa kwa imani, naachilia nguvu yako, ewe pepo uliyekaa ndani yake. Wengine mko mna majini 7, 8, 10, 12, na hayo majini kuna ukubwa, kuna kubwa zaidi, kuna kubwa zaidi. Ewe pepo na ewe jini na ewe mzimu na ewe roho ya mashetani unayepanda, unayeleta uharibifu ndani ya mwili huu, haya ondoka sasa na kuamuru sasa. Nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo. Moto, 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 moto. Natuma moto. Utaona kuna vitu vinachemka, utaona kama unaanza kupiga miayo, utaona kama unasikia mwili kama unatetemeka, kama kuna shoti inapita ndani ya mwili. Natuma moto, toka nguvu ya giza, toka we pepo, toka we pepo, kamatwa, kamatwa kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka, ungua kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achia maisha yake. Moto, moto, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Natuma moto, achia kwa jina la Yesu, toka, ungua. Yes, naona kuna vitu vinaachia. Gusa tumbo lako hapo ulipo. Jiguse tumbo, jiguse tumbo, jiguse tumbo, gusa tumbo. Kama kuna vitu vya giza vitatapishwa, kama kuna kitu kilikuwa kinakataa kupanda, utaona hicho kinaanza kupanda. Iko nguvu inapita hapo ulipo. Natuma moto kwa jina la Yesu. Moto, moto, toka we pepo, toka we jini, toka we jini, toka we jini. Uwe Subiana, uwe Makata, uwe Maimuna, uwe Mahaba, uwe jini Sharifa, na kuapisha, pigwa kwa jina la Yesu. Toka, toka, moto, moto, ungua, ungua kwa jina la Yesu. Mwache mtu huyu, natapisha kila mnavyomlisha kwa njia ya mapepo, kwa njia ya majini, toka kwa jina la Yesu. Ochia, unayekaa kwenye ndoto, unayekuja kama mtu kwenye ndoto na kuapia, toka, toka na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Naunguza hiyo madhabahu, naunguza hilo jini, naunguza hilo pepo. Ungua, ungua, moto, fire, fire. I command power, I command power in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Moto wa kimbingu, nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo. Naanguza, naunguza kuanzia kwenye miguu yako, nguvu inapanda, inapanda kwenye nyayo, inapanda, inapanda kwenye miguu hiyo, inapanda kwenye magoti, inapanda kwenye kiuno, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye kichwa. Nguvu ya kimungu hiyo inashuka, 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 hivyo vinaachia. Haya, achia, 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 achia. Moto kwa jina la Yesu, kwenye hayo masikio, moto, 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 toka, mwachie. Nasema achia maisha yake, mwachie kuanzia sasa, achia uhuru wake, achia amani yake, achia wepesi wake. Kila mzigo uliombebesha na amuru mwachie huo mzigo, toka huo mzigo, ondoka, toeka, mwachie mtu huyu, toeka, mwachie mtu huyu, toeka, mwachie mtu huyu, mwachie kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo madhabahu, naipiga hiyo madhabahu, naipiga hiyo madhabahu. Ewe pepo, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Ungua, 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 ungua. Nasikia unatetemeka, nasikia unapanda, nasikia hali ya hewa imebadilika, lakini naamuru kwa jina la Yesu leo mpaka unamwachia mtu huyu. Haijalishi ameanguka, haijalishi anagaragara, anapiga kelele, unamwachia, unamwachia. Wewe wa kwanza ondoka, wa kwanza ondoka. 1, 2, 3, ungua, moto.
Toka, wa pili, wa tatu, wa nne, kila aliyekaa ndani yako, vyote viondoke, vyote viondoke, vyote viondoke. Toeka sasa, toeka sasa, toeka sasa, toeka sasa. Achia maisha yake, achia maisha yake. Hayo magonjwa ulioleta, toa yote, toa, toa kila ulichomwekea. Ondoa, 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 ondoa. Yes, naona kuna mtu umewekewa vitu, kuna vitu umepakwa, kuna vitu umewekewa, kuna vazi ambalo sio la kwako umevikwa. Haya, haya, toeni vyote, toeni, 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 toeni kila mlichoweka, toa, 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 toa kila sehemu, toa, toa, toa kwenye sura, toa kwenye macho, toa kwenye kichwa, toa kwenye tumbo, kwenye miguu, kila sehemu, popote mlichokiweka, popote, popote, toa, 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 toa. Nguvu ya Mungu hiyo, nguvu ya Mungu hiyo, toa, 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 moto kwa jina la Yesu. Pigwa, pigwa, pigwa kwa nguvu ya Mungu. Moto, moto, haribiwa vikao vyenu na haribu mwili huu, na amuru kwa jina la Yesu, kamate moto mara saba, na chochea moto, na anguza hizo madhabahu, na unguza hizo madhabahu, na unguza hizo madhabahu za giza, ziharibiwe kwa jina la Yesu, ziteketee. Natamka uzima, pokea amani, pokea wepesi, pokea uponyaji, pokea nguvu mpya, pokea kibali kipya, pokea furaha mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, pokea ufungulivu kamili kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani niendelee kuungana nawe katika maombi mengine. Unaweza kurudia tena maombi haya, na pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali, namba ya WhatsApp hii, kama uko nje ya Tanzania, basi anza kwa code namba ya Tanzania ambayo ni 255. Bila hivyo huwezi kunipata. Watu wengi wanapata shida, wanasema, mtumishi wa Mungu, napata shida kuipata namba yako japo naiona lakini nashindwa kusave. Lakini kuna mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, natamani niwasiliane naye huyu mtumishi, lakini sasa kila nikitaka niwasiliane naye nasikia moyo unakuwa mzito. Oh, huyo ni adui, anakupishanisha na maombi, anakupishanisha na ibada. Chukua hatua, chukua namba hiyo, wasiliana nami. Na wewe mwingine ambaye unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nijiambatanishe, nijiungamanishe na maombi haya ya ufungulivu kwa sadaka yangu ambayo naitoa kwa hiari, basi unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba ya M-Pesa au namba hiyo hiyo ya Airtel Money. Mungu akubariki sana. Ungana nami kwenye WhatsApp na YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.